Mtazamaji wa NRH Digital, hapa tupo katika kijiji cha Ipumbulia na ni mwendelezo wa kuwahudumia wananchi wanaopatikana katika wilaya ya Igunga katika mobile clinic au kliniki jongefu zinazofanywa na wataalamu wa afya kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga. Hapa mbele yangu mtazamaji wa NRH Digital naye mwanakijiji wa Ipumbulia. Huyu ni miongoni kati ya watu ambao wamewahi kuhudumiwa na wataalamu wa afya kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga, na nitakwenda kuzungumza naye ili aweze kutuambia nilikuwa changamoto gani na yeye alipataje huduma na maoni yake ni yapi. Na hapa tupo katika senta hii, ni senta ya kijiji hiki cha Ipumbulia. Mheshimiwa, labda majina yako alafu tuambie wewe ni nani?
Mimi naitwa Adolfu Malendeja, ni mkazi wa Ipumbulia, wilaya ya Igunga, na nimeshawahi kufanyiwa operation pale zahanati ya Nkinga.
Zahanati ya Nkinga ile ni hospitali ya rufaa ya Nkinga. Hebu tuambie kwanza, hapa Ipumbulia unaishi mtaa gani?
Hapa Ipumbulia naishi mtaa wa Mizimaruru.
Mtaa wa Mizimalulu. Sawa, hebu tuambie ulikuwa na mwaka gani ulivyoenda hospitali ya rufaa ya Nkinga na ulihudumiwa nini?
Rufaa ni mwaka 2002 nilikuwa naumwa tumbo. Ndio nilianzia Igunga wilayani, baadaye hata nikapewa rufaa la kwenda hospitali ya Nkinga. Na hapo hospitali ya Nkinga tulifanikisha vizuri tu, tulipokea vizuri, wahudumu walikuwa safi, tulipokea vizuri, huduma zilienda vizuri, na mpaka leo niko vizuri na niko salama na niko fiti na sijapata tena majeraha yoyote au kuwahi tena kuugua, bado sijaugua, na nashukuru Nkinga na huduma nzuri na mpaka leo afya yangu inaendelea vizuri.
Sawa sawa.
Na
Na ulipokuwa pale unahudumiwa ulikaa muda gani na ilikuwaje kwanza? Kwa sababu mwaka 2000 tunaona miundombinu pengine haikuwa mizuri kipindi hicho. Ulitumia usafiri gani kutokea Ipumbulia hapa kwenda Nkinga? Tunaona ni mbali, kilomita karibia 70 kwenda huko. Pengine ulisema ulipita wilayani, ulipata rufaa ama ilikuwaje?
Nilichukua rufaa la kwenda Nkinga kwenda kutibiwa kule, lakini katika usafiri pale zamani ilikuwa usafiri wa shida.
Sawa.
Tulijitahidi kukodisha gari moja zilikuwa zinaitwa taksi, na mpaka leo taksi zipo, japokuwa siku hizi hawazitumii sana sana, lakini bado zipo, lakini huduma zake zimekuwa kama za polepole sana.
Sawa. Sawa.
Nilichukua taksi ukinipeleka, nilichukua ile iligharimu kama shilingi 60,000 kufika mpaka pale. Nilipokea vizuri kwenda mapokezi pale, nikapokelewa vizuri, baadaye nikaenda kwenye wodi ya kazi, japokuwa ni mimi sikuwa sijifahamu, nilijikuta tu niko na kwenye odi. Baadaye tena wazazi wangu ndo wakaitoa, kaja wakaniona, na sasa hivi bado naendelea vizuri na niko salama kabisa.
Sawa, hebu tuambie, unasema ulikuwa ni rufaa kutoka wilayani ukaenda kule, na ulipofika pale kuhudumiwa, ulihudumiwa, kuna watu walikuwa kuhudumia au ni wahudumu wa pale pale?
Ni wahudumu wa pale pale, yani tunaweza tukasema madokta wale
Yaani hapakuwa na ndugu ambaye aliyekuwa anakuangalia kwa maana ya kwamba mliotoka naye kijijini huko?
tulikuwa naye baba mzazi anaitwa Malendeja Dufu.
Okay. Sawa. Sawa, unasemaje kuhusiana na huduma za Nkinga wewe uliyepata pale?
Moja kwanza, hospitali ya Nkinga mimi bado naipenda sana na ninaiheshimu katika huduma zake, kwa sababu moja kwa moja mimi kwanza hospitali ya Nkinga yani waga mara nyingi sana nawaambia ndugu zangu waende katika wilaya hospitali ya Nkinga kwenda kutibiwa. Kuna ndugu yangu tena hapa moja alivunjika mguu, naye alienda hospitali ya Nkinga na akatibiwa vizuri na mpaka leo anaendelea vizuri na anapiga kazi kama kawaida.
Okay. Okay. Sawa, asante sana.
Asante sana, shukuru.
Haya, asante sana. Mtazamaji wa NRH Digital, tunaendelea kupata maoni katika kuboresha huduma zetu sisi hospitali ya rufaa ya Nkinga, na huyo kama ulivyomsikia, huyo ni miongoni kati ya watu ambao wamepata huduma katika hospitali ya rufaa ya Nkinga miaka 2000 hivi kama alivyosema.
Tunaipenda tena twachapa kazi, wagonjwa wetu ndio kipaumbele chetu.